Nafasi mnaona ziko wazi, watu wamechaguliwa au wapo mjini hapa, tukiwaita kwenye baraza mnajua huwa hawahudhurii na mna ushahidi. Pelekeni taarifa kwenye wilaya, na mkiona zifanyiwi kazi, njooni ofisini kwangu moja kwa moja na waruhusu kufanya hivyo. Si mnaelewa vizuri? Maana yangu ni nini? Tuingie kwenye kipindi cha uchaguzi kilichokuja tukiwa na nafasi za jumuiya zote zimefanyaje? Zimekamilika. Tusiwe tuna nafasi watu wameshikilia, huwa wanasubiri uchaguzi tu. Ukija uchaguzi ukikaribia ndio wanakuja kwenye nafasi. Uchaguzi ukiisha wanapotea. Hatuwezi kuwa na vijana wa namna hiyo. Kuna kata naona amesimama mtu mmoja, kata ya Kibeta au kaongezeka Kibeta. Kibeta ameongezeka. Haiwezekani. Yaani kata nzima anakuja mtu mmoja kwenye baraza la wilaya. Haya, tukienda kule kwenye kata tutapata vijana wengine? Hatuwezi kupata. Kwa hiyo mimi naomba hayo maelekezo na maagizo hayo yaweze kufanyiwa kazi. Jambo la pili ni waombe kitu kimoja, mgeni rasmi dakika chache sana. Vijana tuwe na uvumilivu. Tuwe na nini? Uvumilivu. Hizi nafasi ambazo mimi katibu wenu wa CCM nasema nimezipitia, sio kwamba nilikuwa tuna kamseleleko, hapana. Nimegombea na nimepigwa mara nyingi sana kwenye uchaguzi. Sijui mnaelewa vizuri? Yaani msije mkasema kwamba hizi nafasi nimezitaja basi mimi nilikuwa nakaa meza moja na Bwana Godi, Bwana Mungu, kwamba kila nayogombea nateuliwa tu na shida. Hapana, nishachapwa sana. Chapwa sana. Nimegombea uenezi wilaya nikachapwa, nimegombea wenyekiti wa vijana wilaya mara mbili nikachapwa, lakini bahati nzuri nikichapwa nateuliwa kwenye utendaji. Nini kilinisaidia? CCM oye. Nikigombea nikichapwa, kesho yake niko CCM. Yena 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 ye CCM nambari wa. Sijui mnaelewa vizuri. Hiyo ilinisaidia kwamba kijana huyu anakipenda chama, hakupata vyeo. Mimi tunagombea leo, nimepigwa, watu wanalia, wanasusa, wananuna, kesho niko CCM, niko kwenye makambi ya vijana. Hii imenipelekea nikateuliwa kuwa katibu wa mbunge miaka 10, nikawa diwani, na baadaye leo mimi katibu wa CCM wilaya na peperusha bendera hapa mjini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na mimi ninachotaka kuwaomba na kuwasihi, muwe na uvumilivu. Sijui mnaelewa vizuri? Maana sio umegombea na Pasaka akakuchapa kwenye kura, hata ukumuunga mkono iko hivi, uchaguzi ukisha kwisha umefanyaje? Umekwisha. Kama Pasaka alikuchapa amekuchapa. Jipange kwa uchaguzi ujao. Mkiendekeza nongwa hamfiki. Hilo la pili. La tatu, mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na nini na vitongoji. Msiogope kugombea. Mheshimiwa Diwani, utajua radhi, liko neno nitaliongea hapa linaweza lisikufurahishe, lakini ndio utaratibu wa kawaida. Mwaka kesho kuna uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, mitaa, naelewa vizuri. Nitafurahi sana nikipata idadi kubwa ya vijana mmejitokeza kufanyaje? Msiogope. Hizi nafasi sio za mtu, hizi nafasi ni za chama. Unapofika wakati wa uchaguzi, lakini unaposema hivyo maana yake nini? Kwa kipindi hiki kilicho sasa hivi haturuhusiwi kuwa na heka heka zozote mpaka muda wa uchaguzi ufanyeje? Chama cha Mapinduzi kikitoa ratiba, vijana jitokezeni mgombee wenyekiti wa nini?
Na mimi niendelee kuhakikishia katibu, tumefanya ziara na kamati yetu ya utekelezaji sehemu zote, tumekuwa tukisisitiza swala la kuziba nafasi, na vijana hawa ni mashahidi. Tumewaambia kama kuna sehemu wanaona panaregarega, kuna mtu haonekani, tumeelekeza uongozi wa kata uzibe nafasi kwa zile nafasi ambazo zinaishia kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya wilaya pale ambapo tutaona kuna kulegalega, na sisi maelekezo yako tumeyachukua, tutashughulika nayo. Lakini swala la kuziba nafasi pia ni kwa hili katibu, tunao vijana wazuri sana, na humu ndani tunao wajumbe mbalimbali wa serikali za mitaa. Tunaye mwenyekiti wetu wa vijana wa kata ya Buhembe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Tulikuwa na dada yetu Shadia, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Tulikuwa tunaye mjumbe wa baraza, alikuwa katibu wa masa wa kata ya Miembeni, sasa hivi ni mwenezi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo nikuhakikishie kutoka kwenye baraza hili utapata viongozi wengi sana wa kwenda kushiriki. Nimekumbushwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji, naye ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo sasa tunapokwenda tunatoka kuwa wajumbe wa serikali na tunakwenda kuwa wenye viti wa mitaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Amesema pale mwenyekiti, amesema tunakwenda kwenye wenye viti, tukimaliza tutakutana 2025. Lakini maelekezo ya katibu yako wazi kwamba yoyote ambaye ataanza kushughulika na viongozi wetu ambao wako kwenye nafasi sasa hivi, chama kitashughulika naye.
Kwa hiyo tuendelee kushughulika kwa kufuata kanuni, kufuata katiba na miongozo. Tuendelee kuheshimu watu walioko kwenye nafasi zao, wamepambana kuzipata, hawakuzibahatisha kama inavyofikiriwa. Tusubiri muda utakapofika, kipenga kikipulizwa, kila mmoja atawania nafasi anayoona yeye kwa uwezo wake anaweza kuitumikia. Sambamba na hilo, mgeni rasmi, kupitia kamati yetu ya utekelezaji wa wilaya tulikuwa tumeandaa kadi ya 50-50 kuzigawa leo kwa uongozi wa kata. Kadi ya 50-50 ni sawasawa na kadi 750, 700. Lakini ulipopata taarifa hii nishukuru kusema kwa sababu ulishanong'oneza na najua utalisema, sisi tuliandaa kadi 700 na wewe umesema utatuongezea kadi 300 leo, badala ya kadi 50 tutaona ni kadi ngapi ngapi tutazigawa, na kadi zenyewe ziko pale, na kadi hii tutazitoa, hatutahitaji mtu yote atulipe, tunawapa kwa ajili ya kwenda kuongeza wanachama. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi naamini lile swala la watu kulia na kadi tutakuwa tumelipunguza kama sio kulimaliza kabisa. Na hii ilikuwa ni ahadi yetu kwenye ziara ya kamati ya utekelezaji. Lakini sababu na hilo tulipata mipira ambao tulikuwa tumeomba kwa mheshimiwa mbunge na amekabidhi katibu wa mbunge, na wewe umelipokea na kutukabidhi, lakini tulitamani wewe utusaidie kukabidhi kwenye kata kwa sababu mipira ile tuliomba kwa ajili ya kata. Kwa hiyo hili nalo tuliomba tusaidie kukabidhi. Sambamba na hilo, mwisho kabisa, kamati yetu ya utekelezaji kwa mchango wako na ushirikiano wako mkubwa ambao umekuwa ukiutoa, sisi pia tumeandaa zawadi kwa ajili yako. Kwa baada ya mazungumzo, baada ya kukabidhi zawadi zetu, tutaomba na sisi tukukabidhi zawadi yako utakapokuwa umemaliza kuzungumza, ili utakapopokea zawadi yako sasa tuweze kuruhusu uendelee na sisi tuweze kuendelea na kikao chetu cha baraza.